Hayo yamesemwa na mbunge wa viti maalum jimbo la Mtwara Anastasia Wambura wakati akikabidhi shilingi 300,000 kwa wachezaji hao, ambapo pamoja na mambo mengine amesema.
Ni kuwaeleza tu mipango ambayo ilikuwepo hapo awali wakati mimi nikiwa naibu waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tuliwahi kufanya kikao cha wadau wa michezo mkoani pale Mtwara, na kikubwa hasa ambacho tulikuwa tunazungumzia ni ule utaratibu ambao ulikuwa umepangwa na serikali wa kujenga shule za michezo katika kila mkoa, kwamba kuwepo na shule za michezo. Lakini kuna maelezo ambayo yalitolewa na mtaalamu wa Wizara ya Habari kwamba wameamua shule ya ambayo inafanya vizuri kwa volleyball ambayo ni shule yetu hii ya Mkalapa. Kwa hiyo mtaalamu huyo alisema kwamba wameichagua shule ya Mkalapa ili kusudi iweze kutengenezewa mazingira mazuri, kuboreshwa, iweze kuwa ni shule kwa ajili ya mchezo wa volleyball, shule bora katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo shule bora iwe ni ya mkoa wa Mtwara ambayo inatoka wilaya ya Masasi. Mimi ninachotaka kufanya ni kwenda kuwakumbusha wale kule wizarani, wenzetu wa serikalini kule, ili kusudi ile ahadi waliokuwa wameisema, waliokuwa wameiahidi kipindi kile, basi waweze kuitekeleza. Na hii ilikuwa sio ahadi ya wizara peke yake, ilikuwa ni tamko kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye mara zote alikuwa akiongea na wadau wa michezo. Alisema na ipo katika maandishi kwamba kila mkoa utakuwa na shule maalum ya michezo ili kuboresha michezo mbalimbali.
Kwa upande wake, kocha wa timu hiyo Gabriel Joshua akaeleza changamoto zinazoikabili timu hiyo, huku captain wa timu hiyo Lazia Hassani akawaomba wadau kujitokeza kusaidia ujenzi wa uwanja.
Changamoto inayokabili timu kubwa hasa ni masuala yanayohusiana na vyakula. Ni shule ya day, kwa hiyo watoto wanajitegemea kwa vyakula na pamoja na matibabu. Wanapougua unakuta ni mimi mwenyewe kocha. Yaani wewe kocha ndio mlezi, wewe kocha ndio mfadhili, wewe kocha ndio kila kitu. Kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa mno. Mimi ombi langu kwa wadau ni kwamba sasa angalia hawa watoto wanaweza kupenyeza mpaka wanakuwa kimataifa. Mimi niliomba waweke macho na kwenye michezo hii mingine. Watu wanafikiria football peke yake, kumbe hata hii michezo inaweza ikatutoa ikatufikisha mbali. Mimi ninaahidi kabisa na ninaamini hawa watoto wakiwezeshwa, hii timu ya Mkalapa ya kike kabisa itaiweka kwenye ramani kubwa ya michezo nchi yetu.
Sisi tunatarajia kama hivi tumeanza kwenda kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa, tunatarajia tukienda mwaka huu tumeenda tumechukua ushindi wa pili, ila tunatarajia tukienda kwa mwakani tutachukua ushindi wa kwanza, na pia mashindano makubwa ambayo yatatokea hapa Tanzania na nchi za nje tutajitahidi tuchukue ushindi. Katika michezo yetu tunapokea changamoto nyingi sana. Mojawapo, huu uwanja si mzuri sana kwa sababu uwanja kwanza una vumbi, afu haupo vizuri, umekomaa sana. Kwa hiyo tunaomba uwanja wetu ufanyiwe marekebisho, labda hata nyasi, kwamba ukianguka usiweze kupata injury yoyote.
Nikiripoti kutoka Mkalapa wilayani Masasi, Sports Lady Mariam Maregesi, EATV.